Mama mkwe.
Halo,
Samani mama, nimeiba namba kwenye simu ya binti yako hapa, nimekuta hakusevu mama.
we nani?
Mimi hapa bwanake na binti yako. Samani mamangu, mi najua hunijui, sikujui, ila mamangu huyu binti yako huyu kalala hapa kwangu hapa jana, kaja jana kalala hadi sasa hivi ninavyokuambia, kama hujamuona huko yupo huku. Alikuja kulala hapa ili nimpe nani hela ya vikoba. Sasa mama yangu, nikiangalia mchongo wangu ndo kwa nautegemea umeferi. Kwani kwa nakuomba kama hutojali, yani, kama hutojali niazime 30,000 alafu nimpe binti yako 20,000 na mimi nibaki na kilinda mfuko 10,000. Nikishapata tu mchongo changu kikitiki mamangu, yani nakutafuta mimi mwenye nakutumia. Sawa mamangu?
Hivi una akili kweli?
Ha?
Wewe una akili na kuuliza?
Mama, kwani mtu kuomba msaada ni vibaya?
Yaani unalala binti yangu mpaka asubuhi. Saa hizi uniombe mimi 30,000. Sawa. Sawa,
Nisaidie mama.
nielekeze ulipo. Nielekeze ulipo nije nikuletee kwa miguu.
Uniletee kwa miguu tena? Mama wewe unazingua. Sasa mama, kwa si unitumie kwenye namba hii. Jina nakuja Madaboro, Madaboro Kidondofilo, eh?
Wewe una shida na hela? Si una shida na hela?
Yani na shida na hela nimpe binti yako. Mimi sina shida ila ni binti yako nampa hiyo apeleke kwenye marejesho.
Baba, nielekeze ulipo nije.
Roho yangu inagoma goma we. Nikuelekeze uje kinilambe. Namwamsha tu namwambia tuende kwenye zege. Wewe. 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 Amka twende kwenye zege. Mama yako kazingua.